Yes, KENDRICK LAMAR alitumbuiza katika halftime show ya Super Bowl iliyofanyika mwaka 2025 mnamo Februari 9, na akiwa ni rapper ambaye aliweza kuvunja rekodi mbalimbali kwa mwaka huu. Baada ya kufanya show yake ya Super Bowl, ni time ambayo baadhi ya mashabiki wengi duniani wakaanza kumfuatilizia, lakini pia ni rekodi ambazo aliziweka mwaka huu baada ya kushinda tuzo tano za Grammy. Lakini pia show yake ya Super Bowl halftime show ya mwaka 2025 ni show kubwa ambayo iliweza kuvunja historia mbalimbali ikiwemo historia ya legendary, namzungumzia Michael Jackson ambaye naye pia alishawahi kufanya katika hizi sherehe za Super Bowl halftime show katika ligi ya NFL pale nchini Marekani. Lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa ni kuhusu Drake, lakini pia progress ya rapper KENDRICK LAMAR all the way kutoka pale nchini Marekani. Karibu sana guys, hii ni Fim Online, tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali za kimataifa na za ndani ya nchini Tanzania kuhusu mastaa wako ambao wanawapenda. Sasa kikubwa ambacho kilitokea katika show hii ni kwamba rapper KENDRICK LAMAR all the way kutoka pale nchini Marekani ni kwamba aliweza kwenda katika show hizi za Super Bowl na alikuwa na baadhi ya shit ambazo alizilenga kwa rapper Drake, na alikwenda stejini akiwa na Serena Williams ambaye aliwahi kuwa na uhusiano na Drake kama mcheza dansi jukwaani. Pia alikuwa akavaa mkufu wenye herufi ndogo ya A ikirejelea mstari katika wimbo huo unaosema kwamba "Trying to make it a chart and it is probably a minor", ambao ni kejeli kwa Drake. Onyesho hili katika show hii lilikuja baada ya Lamar kushinda tuzo tano za Grammy, pia kuwa kama wimbo bora wa mwaka, na wimbo wa Not Like Us ulishinda tuzo nyingi katika historia ya Grammy. Baada ya onyesho hilo, Drake alitoa albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa Party Next Door, iliyoitwa I mean, Some Sexy Songs for You mnamo mwaka 2025 Februari 14. Ingawa Drake alisema hana tatizo lolote na wala albamu hiyo haikulenga ugomvi wake pamoja na KENDRICK LAMAR. Na pia katika wimbo wa Give Me a Hug unaonekana kwamba kumlenga Lamar akijigamba juu ya uvumilivu licha ya mashabiki kutaka kuona mwisho wake. Kwa sasa hakuna taarifa zinazoelezea kwamba kuna issue ambayo inaendelea kati ya Drake pamoja na KENDRICK LAMAR, lakini wapo ambao wanazungumza duniani kwamba Kendrick design kama ame overtake ama amefanya ile bounce back ya kurejea katika game, lakini pia kuwa moja kati ya rappers ambao tishio kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini pia wimbo wake wa Not Like Us unatajwa kama wimbo ambao ni the best katika miaka 10 hivi, miaka ya hivi karibuni, tuseme ni miaka kama miongo miwili hivi ama muongo mmoja, kama ni the best track katika songs za hip hop, na wimbo wake wa Not Like Us ambao kiuhalisia ni wimbo ambao alimdiss ama ni diss track iliyokwenda kwa Drake, lakini ni wimbo ambao unaonekana kwamba kuwa na mafanikio makubwa zaidi, umeweza kuvunja rekodi mbalimbali, lakini pia show yake ya Super Bowl na ni moja kati ya shows ambazo zimetajwa kuwa kubwa, lakini pia thamani ya rapper huyu imeongezeka kuwa moja kati ya rappers ambao tishio, na pia inasemekana kwamba show ya Super Bowl alifanya for free na alilipa mwenyewe ya kutengeneza ile setup ya stage yake, lakini pia sasa hivi tunaona kwamba matunda ya Super Bowl kwamba yamemletea mafanikio kiasi gani rapper huyu anaitwa KENDRICK LAMAR, na wapo ambao wamesema kwamba huenda ukawa ni mwisho wa Drake kwa sababu amefunika ile kinoma noma na rapper huyu anaitwa KENDRICK LAMAR. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section kwamba mwonaje, lakini pia subiri hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye, see you to the next one. Ciao. Peace.